Mimi napenda nimpe pongezi kocha, niwape pongezi timu mzima kwa ujumla. Pia niwape pongezi mashabiki wa Simba kwa kujitokeza, japokuwa usiku ulikuwa mkubwa, lakini kwamba wanajua kabisa wamekuja kusapoti timu yetu ingia hatua ya robo fainali. Kwanza niwapongeze kwa hilo. Swala kocha Pablo, mimi naamini ni kocha bora na naamini tunapokwenda si target yetu tuchukue kombe kabisa, na naamini idhnillah inshallah kombe la shirikisho sisi tunachukua. Mimi nimeangalia timu nyingi sana katika mashindano haya na nimeona bado Simba ni mwamba mkubwa sana ambao unaogopwa Afrika. Kwa hiyo swala la kuchukua kombe ile shirikisho si kwetu ni swala muda tu, lakini uwezo tunao, kikosi tunacho, tuna kila sababu ya kuchukua.
Cheza kwao hutuzwa, lakini kwa sasa hivi tumeingia robo fainali, tuna uhakika tutafanya vizuri huko ugenini vile vile.
Mshauri kocha aweze kusoma kwanza mchezo na mechi za ugenini. Kikubwa ni huwa anapenda sana kushambulia zaidi kuliko kuwaheshimu wapinzani wake, lakini nafikiri kwa yaliyotokea mwanzo hadi sasa hivi amejifunza. Nafikiri kutakuwa kuna mabadiliko na robo finali utaona matokeo mazuri ugenini na nyumbani.
Kwa furaha sana. Kwanza naitwa Susan. Tumekuja hapa kuisupport timu yetu na tunafurahia sana kwamba imeshinda. Kwa first half tulikuwa na uoga kidogo, ila baadaye tumepata ujasiri na timu yetu imeshinda.